Wewe unakula saa ngapi hapa?
Wewe utulize hapo hadi kwenye saa saba, saa saba chakula tayari.
Maso kunguru.
Naona mtu na wifi yake mmekaa mmependezana. Eh? Unajua ni mara chache sana kwa familia kama hizi kukaa wifi na mke pamoja. Mara nyingi huwa ni maugomvi maugomvi, si unajua? Sasa mke wangu, hili hapa dusko.
Nikwambie kitu kakangu, yaani wewe ndio ninayekujua mwanzo hadi mwisho. Unakula nini? Unavaa nini? Unakunywa nini? Yaani kwa hiyo hela hii we niachie mimi. Mimi ndo najua ratiba zote za humu ndani. Wewe unajua hizi mbaazi tumetolea wapi?
Sawa mume wangu, baadaye.
Bibi au sawa, usijali, sawa eh? Vitu vya kawaida.
Sawa shazi.
Tuongea vizuri basi nikirudi.
Haya mume wangu, kazi njema.
Tabasamu basi. Baadaye basi.
Lakini wifi, mambo mengine hakutakiwa ufanye kama hivyo.
We tulia, we humjui kaka yangu mimi. Yaani mimi ndo najua kila kitu chake. Wewe umekuja hapa hivi na muda gani?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa wifi yangu, hapa hivi ndo kisimani. Utakuwa unakuja kuchota maji ya kupikia, kufulia, ya kunywa, yaani ya kufulia nguo za mume wako. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo wifi, wewe ulisema kila kitu amfanyia kaka yako. Kwa hiyo mimi vitu vigumu ndo nifanyie mimi, vitu vyepesi ufanyie wewe, ndo nini wifi yangu?
Kwa hiyo wewe unataka vitu vigumu nimfanyie mimi kaka yangu, alafu ukiwa unafanyaje? Raha uzipate wewe chumbani kwako, afu mimi ndo nije nimhangaikie kaka yangu huyo.
Sawa wifi, si ulisema mwenyewe kila kitu amfanyia mwenyewe kaka yako. Mimi nikakusikiliza. Haya sawa, tutege maji tuondoke. Sasa mume wangu, mwenzako mimi pale ninapoishi na dada yako, kwani sina hata amani. Kila kitu dada yako ndo anapanga, mara ukinipa hela kula kama vile juzi unavyoona ananipokonya, anafanya kila kitu yeye. Mara hivi, mara niende sijui vitu vingine, mimi sitaki kumhudumia kaka yake, mara nini. Yaani mimi hadi nimechoka mume wangu. Sijui hata nafanyaje, nimechoka sasa, nimechoka dada yako.
Kwambie kitu mpenzi wangu. Unajua wewe ndo mke wangu, sawa eh? Yule ni dada, tabaki kuwa dada, sawa? Lakini mimi ningekuomba kitu kimoja. Unajua yule dada yangu ni wa uswahilini sana. Kwa hiyo mimi ningeomba umzoee.
Mm.
Yeah.
Kumzoea mai.
Inawezekana kwa sababu gani? Mimi sitaweza kufanya kitu kwa sababu kama unavyojua tupo wawili tu. Wazazi wamefariki kitambo sana. Na wameniachia mimi ndo nimlee yule pale. Na sio kama unavyoona hivi vitu labda mimi navipenda, sio kama labda ukaona kama vile mume wako anafurahia anavyovifanya. Hapana, nachukia. Ila naogopa lawama kwa ndugu, atanichukuliaje? Mwisho wa siku atasema bwana Mudi ampendi dada yake, Mudi anamnyanyasa dada yake kisa mke wake. Sasa lawama mwisho wa siku lote litakujia wewe mke wangu. Kwa hiyo mimi nakuomba univumilie, uvumilie vitu ni kidogo sana, nitaweka sawa kila kitu, nitakaa naye chini, nitaongea naye na nitamuelewesha kila kitu, ataelewa. Najua unaumia kama binadamu, najua unaumia kama mwanamke ambaye unahitaji kuwa free na mume wako, lakini mimi nakuomba uvumilie kwa muda huu mfupi ambapo nataka niweke sawa kila kitu, mke wangu.
Lakini ya mwisho haya, sawa mimi nitavumilia, lakini ya mwisho wake.
Usinune basi.
Mimi sinuni, hamna, sema tu yanakera. Kwa mfano ningekaa nayo moyoni mimi niseme nisikwambie, si ningekuwa na tabia mbaya.
Sawa. Ya, na umefanya vizuri sana kunambia, umefanya vizuri mno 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 kunambia, kwa sababu ukikaa nayo moyoni utakonda, nitaonekana kama sikuhudumii, kumbe maskini ya Mungu nahangaika sana kwa ajili yako. Kwa hiyo mke wangu, mimi nakuomba uvumilie hili jambo. Sawa?
Mume wangu mimi nitavumilia.
Tabasamu basi. Tabasamu basi.
Bwana sitaishachoka, wewe niachie.
Tabasamu.
Sasa dadangu, safari yetu ya mnadani ndio hii imeshawadia. Kwa hiyo acha twende na wifi yako hapa, tutakukuta.
Yaani hiyo safari ya mnadani nimeisikia tokea jana usiku, ndio maana tayari nishajiandaa hapa. Nilikuwa nasubiria tu mtoke tuendeni.
Sasa unajua kule mnadani kuna sehemu twenda mnadani, lakini kwa sehemu utapitia mimi na wifi yako kwa ajili ya kukaa na kuongea kidogo, muongezi hapa na pale, si unajua? Kwa hiyo nikaona nisikusumbue, wewe pumzika.
Kwa hiyo mimi siku hizi nimekuwa bubu, siwezi kuongea na mimi.
Hey, wifi jamani na wewe naye. Kwani sisi tunatoka mara moja na kaka?
Basi basi tuondoke, vaa viatu.
Ah.
Bye.
Wifi, mimi nimekuchoka wifi yangu. Yaani wifi yangu wewe kila siku maneno, wewe kila siku kunisema mimi, yani kila siku wifi mimi nimekuchoka sio siri. Kwa sababu wifi yangu wewe kila siku maneno kakaangu kakaangu, kakaangu amekuwa nani? Nisifanye hiki kakaangu. Ukipewa hela kula uchukua wewe. Jamani nimekuchoka, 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 nimekuchoka.
We umenichoka mimi, umemchoka kakaangu.
Nimekuchoka wewe ambaye kila siku huwezi kutulia, sijui utafute bwana kuwewe unakaa ho sijui nini nani kakaangu. Kakaangu basi nenda kuwewe wewe. Mimi ndio kwanza kwa wifi yako au?
Yaani wewe kitu ambacho nikuambie, yaani ukinichoka mie sawa sawa umemchoka huyo kakaangu. Sijui umenielewa?
Kwani wewe unatakaje?
Wewe chukulia nani?
Oh, chukulia kwa.
Wewe
Hey, jamani. We, mama yangu huyo.
Wewe niachie adabu, niachie.
Tulia, tulia. Tulia, tulia. Tatizo nini bwana? Eh? Tatizo nini? Tatizo nini? Hebu msipigane bwana, acheni.
Sasa basi kama hivyo basi mmekuja hapa basi mtulie msikilize mimi. Sawa? Msikilize mimi. Maana nyie wana wadogo bwana wa siku hizi basi mmekuwa twasema mnanongwa. Basi kitu kidogo tu basi mwakivalia njuga basi mpaka mwapigana. Mambo hayaendi hivyo bwana, nyie mwaka nyumba moja. Eh? Yaja siku basi mkamwagiana maji pale ya moto, eh? Bibie basi mkwe wangu wewe na uzuri wako ule ukatoka, au na wewe basi mjomba wangu basi na wewe watulia. Sasa ngoja niwaambie. Yaani iko hivi, watu ambao basi ukipenda ua upende na boga lake. Sasa na nyie maua basi msiwe mwakerakera, uwe wajua huyu wifi yako. Eh? Basi kama ni wifi yako huyu basi kama una kero kero kweli basi punguza zile kero. Kwa sababu hata siku nyingine basi zawadi ikaja nyumbani pale, hata kama zaja keki mbili zile, basi sio lazima na wewe upate ile zawadi. Kuna zawadi nyingine kakiwa atakupa, nyingine kakiwa hatakupa.